Mtazamaji wa Uhondo TV, hapa tupo katika kijiji cha Lugala, kata Manzase, wilayani Chamwino, mkoani Dodoma, ambapo ndipo imetokea ajali hapo jana na kusababisha vifo vya watu 7 walioweza kufariki na wengine 4 kujeruhiwa na ambao wako wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia mazishi haya, ambapo baada ya kufanyika kwa maziko haya tumezungumza na baba ambaye ameondokewa na mke pamoja na watoto wawili. Anaeleza masikitiko yake juu ya msiba huu mzito kwake.
Meshaki Samson Makwawa.
Labda siku ya tukio ilikuwaje? Taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Siku ya tukio kama jana ilikuwa mishale kama ya saa 9. Tulikuwa tumelala tu pale nyumbani. Alafu simu ikapigwa simu. Nikamuuliza mke wangu, mbona simu inapigwa usiku? Ni nani anayepiga simu? Akaniambia anayepiga simu ni Jonasi. Tumeomba toroli twende tukachukue udongo wa kufinyanga vyungu kwa sababu udongo nimemaliza. Kaambia sawa. Haya, sasa kukaa kidogo akasema sasa huyu mtoto Irene maana huwa ana usumbufu fulani, nikienda naye siwezi nikafanya kazi, itabidi nimwache. Meki akiamka awe naye. Kaambia sawa. Basi akamwita mtoto wake wa kike binti Violet, akamwita mtoto wake Tony, wakaanza safari. Walivyoondoka pale, maana walikuwa wakitoka hapa wanampitia mama fulani mwenye nyumba ile pale, ndio wanashirikiana nao. Haya, baada kidogo yule mtoto aliamka na akaanza kulia. Unaona? Sasa baada ya kulia, kumbe nao walikuwa bado hawajaondoka. Maana yule mwenye toroli aliwaambia kumbe alikuwa bado yupo safarini anakuja. Unaona? Maana wenyewe walipita huku, yeye alipitia kule, nyumba zao anaishi huku. Kukutana alikuwa anaenda kukutana huko mbele. Sasa baada ya hapo yule mtoto akawa analia, ikabidi awatume wale watoto Violet na Tony, wakarudi wakaja kumbeba yule mtoto, ndio wakaanza safari yao. Na walivyoanza safari yao, mimi nimekaa, wale si wameondoka. Hapa tuna shida kidogo ya maji, unaona. Ila maji yapo, lakini sasa kuna maji mengine yapo visimani kule. Mimi nikabeba madumu yangu ili niweke kwenye maji, nikaenda kuchota maji yangu. Sasa haya maji mimi nilikuwa nayapeleka sehemu tuna biashara, maana tunauza maji, unaona. Sasa kufika kule, mtu akanipigia simu, uko maeneo gani? Nikamwambia bwana, mimi niko huku maeneo ya stendi. Nikamwambia sasa huko limetokea nini? Nikamwambia mimi sifahamu kilichotokea. Akaniambia mbona wanasema Jonas kagongwa na gari? Yule mtu nilimjibu, Jonas ndiye aliyeondoka na familia yangu. Sasa hii familia yangu itakuwa mazingira gani? Unaona? Ndio nikaiweka pale basi nikaanza safari yangu. Nikaona watu wanakimbia wanatoka hivi wanaelekea kusini, na mimi nikafuatia.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Ile pale ilikuwa kwenye saa 1 kasoro. Maana kajua kalikuwa bado hakajachomoza. Naona. Sasa baada ya kwenda kufika barabarani nikaona tu watu wengi. Nikaenda tukakutana na dogo mmoja huwa anauza maji naye wa mitaza huku. Nikamuuliza, bwana, huko kuna nini? Yule kijana alishindwa kunijibu kwa sababu watu wanafahamu na ametoka kwenye tukio. Sasa kufika pale, mtoto wangu wa kwanza, sababu ndo walikuwa wako mwisho, Vai huyo alikuwa na jaketi lake, alikuwa na kajaketi. Nikaona hey. Nilipofika pale watu wakanishika, wakaona nivutia upande wa kusini kidogo. Nikaenda nikakuta Mama na mtoto. Nikauliza huyu mmoja yuko wapi? Akasema huyu mmoja ni majeruhi, wamempeleka hospitali.
Mm.
Mimi nafikiri ndivyo ilivyokuwa.
Mm. Okay. Pengine labda Bi Helena ndo alikuwa mkewe na Violet na mwingine.
Mtoto Irene ndo alikuwa ananyonya
Ah, okay, ndo yule wa mwaka mmoja.
wa mwaka mmoja.
Ah, okay.
Tony ndo naye wa kiume, wamefuatana na Vai.
Ah, okay, wote hao ni baba mmoja mama mmoja.
Ni mimi baba yao.
Okay, sawa sawa. Na yule ndo mama yao.
Yule ndo alikuwa ndo mama yao.
Sasa Tony anaendelea vipi?
Tony kwa kweli tulivyopata nani taarifa asubuhi, baada ya kuulizia ulizia, maana kuna dadangu aliyekuwa naye kule.
Hospitali.
Kasema ila bado ipo kwenye chumba cha mahututi. Maana bado wanakataza kuingia kule ndani.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kumuuliza akasema kaumia mkono umevunjika.
Mm.
Ndivyo alivyodai.
Mm. Lakini nikutoe hofu tu baba, sisi tulimuona mchana, lakini anaendelea vizuri, hana shida.
Kwa hiyo
Daktari amesema anaendelea vizuri na pengine kesho anaweza wakamruhusu. Eh,
Basi nashukuru mtoto wangu tu, Mungu amuokoe maisha yake.
pole sana.
Nibaki na uchungu tu nilikuwa nao.
Mm. Atamsaidia, anaendelea vizuri. Mm.
Ndio.
Lakini mzee wangu, ilikuwa ni lazima kwenda kusomba udongo iwe mapema sana asubuhi.
Yaani unasikia ndugu yangu, bwana, sisi kwa mazingira ya hapa, mazingira yetu haya, na kule walikokuwa wanakwenda ni mbali, sio? Yaani unazunguka ule mlima unaona ule.
Mm.
Ukishafika kule nani kwenye mlima ule unazunguka unaelekea hivi.
Mm.
Unaona? Unakuta tena kuna mlima fulani huko. Sasa kwa chini yake ndo wanachimba. Kwa hiyo wanawahi kutoka kwa sababu mkienda jua kali kazi hawezi mkafanya.
Mm.
Unaona?
Sawa, asante sana.
Maana mimi kama mimi hapa ile familia nilikuwa naitegemea. Unaona? Na pale msingi ni mama na watoto pia. Sasa na pale nyumba yangu basi tayari itakuwa ndo mwisho wake. Mimi kama mimi kweli naweza nikatunza watoto? Ni watanisumbua. Unaona? Watanisumbua watoto. Pamoja na maisha yetu yale, maisha yetu kwa kweli si hatutegemei maisha ya tunalima. Unaona? Kama ndio hivyo unavyoona mvua imekata, maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo hivyo ndio alikuwa anajitafutia, na mimi nikizunguka mtaa wa pili tukileta hapa watoto wanakula. Sasa leo nitategemea nini tena? Kwa hiyo nilikuwa naomba hata mimi mwenyewe ili waliangalie hili hapa, yule mtu tutamsaidieje? Ili na mimi nisaidiwe.
Imekuwa ni matukio ambayo ni ya kuumiza, matukio ya kushangaza, matukio yanayogusa watu wengi. Tukio hili la ajali ambayo imetokea na kusababisha vifo vya watu 7, hakika si jambo dogo, ni jambo la kuumiza, ni jambo kubwa ambalo limetokea na la kusikitisha, kama ambavyo watu wengi wamesikitishwa na wanakijiji wengi katika kijiji hiki ambao wamekuja kushuhudia hapa mazishi, kama ambavyo tumeshuhudia, wameonekana kusikitika kwa kiasi kikubwa sana kutokana na msiba huu. Niseme hizi ni ripoti kutokea hapa ndani ya jiji la Dodoma, tumekujuza kuhusiana na msiba huu ambao ulikuwa umetokea katika kijiji hiki. Ripoti zaidi tutaendelea kujia kupitia Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba, na hii ni Uhondo TV. Tuseme Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, wapumzike kwa amani. Amina.